Haya yamechangiwa na wananchi na watu wenyewe. Ni matatizo ya watu wenyewe. Kukata miti kwa wingi kumekausha vyanzo vya maji. Leo Tanzania tunalia maji, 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 maji. Serikali inabidi tutafute vyanzo vya maji. Miradi kadhaa tumeingiza pesa, unakuta vyanzo vya maji hakuna, miundombinu imewekwa, maji hayapatikani. Imetubidi serikali sasa tuhamie kwenye source zenye maji ya uhakika, maziwa. Tunachukua maji Tanganyika, tunachukua maji Victoria, tutachukua maji kule Nyasa ili kusambaza maji kwa watu. Na hiyo kazi tumeifanya vizuri, lakini vile vyanzo asilia, kwa wale mnaotoka vijijini, vile vyanzo asilia mnavyovifahamu, vingi vyao vimekauka kutokana na kuharibika kwa mazingira. Lakini tatizo la tatu lilokumbwa na dunia ni hii vita inayoendelea Ulaya. Imeathiri dunia yote. Nchi zile zinazopigana zilikuwa ni wasambazaji wazuri wa chakula, mbolea, gesi na mafuta. Sasa vita ile imefanya bara la Ulaya ambao walikuwa wakitegemea kule kuacha kutumia ya kule, na sasa wamerudi kwetu. Zile sosi ambazo zilikuwa za Afrika ndio tunatumia na mabara ya katikati, bara Arabu. Sasa sosi ile tunanyang'anyiana sote, Ulaya, Marekani, Afrika, Waarabu wenyewe wote tunanyang'anyiana hapo. Kwa hiyo kuna hayo matatu ambayo yamekaba uchumi wa dunia. Lakini kubwa zaidi katika hili ni kutokuwa na usalama wa chakula. Tunamokwenda kwenye mikutano yote na predictions za dunia, utabiri wa dunia, ni kwamba dunia itakumbwa na uhaba wa chakula. Na umeanza sasa hivi, nchi nyingi hazina chakula. Tanzania tumebarikiwa. Kama tukipata ukame, maeneo mengine yanavuna, maeneo mengine hayavuni. Kwa yale maeneo yanayovuna, tunanunua chakula, tunaweka kwenye maghala, tunapeleka maeneo ambayo hawakuvuna. Kinachoendelea sasa hivi, kwa mfano, baada ya kupata ukame wa misimu miwili iliyopita, maeneo mengi hawana chakula cha kutosha, lakini tumewahakikishia wananchi hakuna Tanzania atakufa na njaa, kwa sababu tuna chakula cha kutosha ndani ya maghala yetu. Na kama mlivyosikia kipindi hiki, kumepigwa kelele sana za vyakula bei. Tumechukua hatua kadhaa kuhakikisha chakula kinarudi bei. Kwanza, tumefungua maghala na kutoa chakula ambacho kinauzwa kwa bei ya chini kuliko chakula cha sokoni. Sasa mkitoa chakula cha bei ya chini na soko nalo linakwenda na force za market, na wenyewe watashusha kwa sababu hakuna uhaba. Mahindi yapo, serikali tumefungua maghala na tumetoa. Lakini vivyo hivyo kwa mpunga. Na kwa sababu hii serikali imechukua hatua maalum kuwaingiza vijana wengi katika sekta ya kilimo. Na tunaposema sekta ya kilimo ni kilimo cha mazao, uvuvi, lakini na ufugaji. Kwa hiyo wale graduates wa SUA walio graduate kilimo wana ajira za uhakika. Tutawaingiza huko, tutawapa mitaji, tunawakabidhi na zinakuwa za kwao, tunawapa ardhi ili wende wakatekeleze mambo hayo, pamoja na masubsidi yote tuliyotoa kwenye mbolea, kwenye mbegu na mambo mengine. Lakini pia tumeimarisha huduma za kilimo, extension services. Vijana wa SUA na vyuo vyote ambavyo vinafundisha mambo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, wana ajira za uhakika. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wakaongeze nguvu katika kuzalisha chakula. Tunavyozungumza sasa Tanzania tunajitosheleza kwa chakula 100%. Lakini tumezungukwa na nchi kadhaa ambazo zina uhaba wa chakula. Tanzania inalisha Afrika Mashariki. Tanzania inalisha baadhi ya nchi kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kama Mungu ametubariki ardhi, ametupa maji tunayoweza kuyatumia, lazima tutumie rasilimali yetu ya vijana wakazalishe, Tanzania iwe Wanaita nini, food basket ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo vijana, nimesema haya ili muwe mstari wa mbele katika kuelimishana, kwa sababu kuna matango pori huko yanasemwa semwa, kuna taarifa zisizo za uhakika na zisizo za kweli zinatolewa tolewa huko, mnazipatapata. Sasa niwaombe sana, tafuteni taarifa za uhakika ambazo serikali yenu inafanya ili muwe mstari wa mbele kuelimisha wengine. Kwa upande wa sekta yenu ya kilimo, sekta yenu ya elimu, samahani, mambo kadhaa yalishasemwa. Amesema Mheshimiwa Rais mwenzangu, lakini amesema Mheshimiwa Waziri, na yote walioyasema ni ya kweli, na nataka niongeze moja tu kwamba katika kuhakikisha kwamba kuna vijana wana sifa za kuingia vyuoni lakini wazazi hawana uwezo. Pengine mzazi ni mfanyakazi lakini hana uwezo. Sasa mbali ya mikopo ile tunayotoa serikali, mbali ya scholarship hiyo ya Samia Scholarship, tumezungumza na mabenki, na benki ya kwanza iliyokuja mbele kabisa ni NMB. Wametenga bilioni 200, bilioni 200 kwa wale wazazi ambao mishahara yao inapitia NMB, wanaweza wakakopa kwa riba nafuu sana. Tumezungumza nao kwa riba nafuu sana ili waweze kutusaidia kusomesha watoto wao. Lakini jengine ambalo tunalifanyia kazi ni kuzungumza na mataifa kadhaa kurudisha scholarships ambazo zilikuwa zinatolewa. Na tunavyozungumza kuna watoto wetu wa Kitanzania 344 ambao wako kwenye nchi nyingi tu. Kuna waliokwenda Uingereza, wako Hungary, wako China, Misri, Mauritius, Morocco na nchi nyingine. Na kila tunapokwenda tunazungumza exchange program, vijana wa Tanzania wapate scholarship huko, na wale ambao wanavutiwa watoto wao waje huku, tunaambia tuko tayari, tutawapokea, tufanyeni kubadilishana ili watoto wetu wapate maarifa mbalimbali. Mengine amesema ujenzi wa ili kufanya vijana waweze kupata elimu kule waliko, kwa wale ambao wana hali mbaya hawawezi kufuata makampasi yaliko, lakini pia VETA za kila wilaya ambao waziri amezizungumza vizuri. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyosema, serikali imejidhatiti kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini kwa kutekeleza mipango mikakati mbalimbali ya kisekta. Kilimo nimeshazungumza, ambao ndio tumeipa kipaumbele cha kwanza. Dunia inakabiliwa na uhaba wa chakula, Tanzania lazima tuzalishe. Hatuna sababu kwa nini tusizalishe, kwa sababu tuna kila kitu. Tuna ardhi nzuri, tuna watu, tuna maji, mambo mengine ya fedha na nini, tunazungumza na mashirika, tunapata mikopo nafuu, tutakwenda na nina hakika tutazalisha kwa uwezo wa Mungu, inshallah atujalie hali ya hewa iwe nzuri ili tuweze kuzalisha. Lakini jengine ni kwamba tumeongeza kuifungua nchi na kualika wawekezaji waje kuwekeza Tanzania, na Mungu anatuitikia, wawekezaji wengi wanakuja, miradi ya binafsi ni mingi, nafanya kazi na sekta binafsi ya ndani, ya duniani ili kukuza uchumi wa Tanzania. Maeneo mengine ni masuala ya miundombinu, sababu maendeleo bila reli, bila barabara, bila usafiri wa majini, bila anga, usafiri wa anga, maendeleo yanakuwa hayajatimia. Huko nako tumeweza nguvu kubwa. Upande wa utalii, nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba tumefanya jitihada na sasa idadi ya wageni wanaoingia Tanzania ni kubwa mno, na vivyo hivyo tunatarajia sekta hii itakuza uchumi wetu kwa sababu itaendelea kuchangia kiasi kikubwa kwenye uchumi wetu wa taifa. Sekta nyingine ni nishati. Nimekusikia mwanangu wa Tegeta, umeme unakatika katika, sio Tegeta peke yake ni maeneo mengi, lakini serikali yenu tumejipanga vyema kuhakikisha umeme unatulia na tunakwenda kusambaza nishati kwa ajili ya uzalishaji viwandani, lakini kwa matumizi ya wazalishaji wadogo yetu ya kijamii.
Kwa hiyo swala la umeme nalo linakwenda vizuri. Wote mnajua kwamba tuna mradi wa bwawa la Nyerere ambao tayari tulishakwenda kufungulia maji kwenye bwawa. Naletewa picha za kila baada ya wiki mbili, maji yanaingia kwa wingi. Pengine katikati ya mwaka huu au mwezi wa 9 tunaweza kuwasha mashine kwa majaribio. Tukiweza kufikia hapo, Tanzania inakwenda kuzalisha mbali ya umeme uliokuwepo sasa hivi ambao ni kama megawatts 3000 na karibu 4000 na tunakwenda kuongeza 2115, na hiyo ni kutoka chanzo kimoja. Lakini tuna miradi kadhaa midogo midogo ya umeme wa maji, sola, upepo ambao utakwenda kuongeza umeme kwenye Tanzania, na tunajipanga Tanzania iwe power pool, tuweze kuuza umeme kwa wenzetu nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo kwenye nishati tunakwenda hivyo. Kwa upande wa sekta za kijamii, elimu, afya, umeme vijijini, maji, na kwenyewe tumefanya vizuri. Nadhani taarifa mnazipata. Tumemaliza awamu ya 5, tumepeleka maji vijijini kwa 74%. Tunapozungumza leo tunakwenda kwenye 80% ya upatikanaji maji kule kwa Watanzania, maji safi na maji salama. Kwa hiyo miradi inaendelea, na kama tulivyoagizwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikifika 2025 tutakuwa tumeweza kupeleka 95% ya maji mijini na 85 au zaidi baadhi ya maeneo kule vijijini. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri. Sasa tumejipanga vizuri kwenye sekta za ustawi wa jamii na kwenyewe kazi inaendelea. Nasikia tunajenga vituo vya afya, tunanunua vifaa tiba kwa wingi. Sasa hivi mtu hatoki tena mara kwenda Bugando kufata vipimo, atapima kwenye hospitali yake ya mkoa kule kule ambapo mashine zote ziko kule, MRI, X-ray na vipimo vyote viko kule. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Sasa jukumu lenu wasomi ni kuyaelewa vyema haya, mtusaidie kuyasema, mtusaidie kuwaelimisha watu. Kuna mtu atanyanyuka tu kwa interest yake aseme hakuna linaloendelea. Uongo, yapo yanayoendelea. Angalieni mfano mdogo kwa wale mnaoijua Dodoma. Mlipokuja Dodoma mara ya mwisho, sijui miaka mingapi nyuma, na Dodoma iliyopo leo. Hilo tu. Kwa hiyo itakwambia kwamba serikali imejipanga vizuri na mambo yanaendelea. Sasa kabla sikuhitimisha, nizungumzie changamoto mlizozizungumza. Hapa namshukuru waziri, nyingi ya changamoto alishazitolea ufafanuzi. Mimi nitashika moja moja. La kwanza, na nadhani hili